Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na
Esma.
Esma, Mama Dangote na watoto wa Esma Taraji na Taiya wanafurahi maisha, familia na furaha.
Yep. Familia kama familia. Kwa tunakwambia yani hao wote hao mnalishwa na Diamond. Sasa nataka walishwe na nani? Sasa walishwe na serikali ya kijiji au? Oh, kawaida yani. Mondi anawajibika. Na wengine anasema kwamba Diamond anasomesha watoto hawa, watoto wa Esma kwenye shule kali kuliko watoto wake. Umeambiwa na nani?
Bwana, kuna shabiki mmoja alisema hivyo eh?
Ya kwamba Mondi anawalipia pesa za ada kwenye shule ambazo ni nzuri zaidi, Tahia
Lakini alikosea. Sidhani kama Diamond anahusika na watoto. Esma ndo mwenyewe eti.
Sidhani. Yeah. Yaani hata kama niko
Esma pamoja na baba zao.
na baba zao, kwa sababu baba zao wapo. Babake Tahia yupo.
Sasa babake Taraji, Esma alishataka kupokea ada yake. Kwa maana yake Diamond eti hawezi kusikia eti dada anakataa, alafu tena kesho unakuja kaka, naomba ada ya mtoto.
Nashajikata. Yeye mama ndo anapambana. Eti kwamba umekataa. Alafu ndio ukasema kwamba nita. Alafu najua kulingana na maelezo ambayo nili kipindi kile Esma alikuwa anaelezea kuhusiana na situation ambayo ilitokea kipindi cha nyuma ile na Msizwa, kwamba Msizwa anaenda kamwambia kaka atupe pesa, akasema kwamba mimi sijawahi kumuomba kaka pesa. Yani inaonekana hana mazoea kumwambia kaka naomba nisaidie kiasi cha pesa, kwamba mimi sijawahi kwenda kwa Diamond kamuomba pesa tena kiasi.
Kuna watu wa hivyo ambao ndugu yako anaweza kuwa na hela lakini hautaki uonekane mzigo kwake.
Tena wengi sana yani. Yani kwamba kujipendekeza. Unajua kwenda kuomba pesa unajua ni aibu kwanza. Yani kuomba pesa. Basi hata mimi kwenda kuomba pesa kwa mtu kwamba kaka naomba sana nisaidie. Sawa kwamba na shida hii na hii na hii, naomba nisaidie pesa hii na hii hapa na hivi na hivi. Sema okay, hiyo swali hilo ni fresh. Anakupatia. Alafu tena baada ya siku ngapi tena kaka nisaidie tena katoto kangu sijui kako shule. Si kaingia form 1, si yani ile. Inakuwa afu mwenyewe unafanya biashara nini? Yeye pia ana majukumu yake. Kwa hiyo Esma sidhani kama anaweza kwenda kwa kakake kusema kwamba hivi nataka pesa. Labda kama hata bibi yao ataamua kwamba huyu mtoto mpeleke shule kali. Anamwambia sasa simwambie na mjomba wenu aongezee pesa.
Maanake vitu ambavyo anakuwa anafanya labda ni Mama Dangote ndo ashirikiane na Esma.
Mama Dangote ndo kafanya na Esma. Anambia sasa mama tu kwenye tunasikia shule ni nzuri sana, ina forum nzuri sana. Basi tufanyeje? Tufanye kumpeleka. Lakini watu wanaamini kwamba zote hizo ada zinalipwa na Diamond. Diamond wakati baba zao wapo. Hata kama hawana uwezo kiivo wa kusomesha shule ambazo wanazitaka, lakini sio kwamba Diamond anaweza akasimama kihivi kimbembe asomesha watoto hawa kila kitu. Labda inawezekana, lakini kwa asilimia chache.
So kuna video hapo bwana Esma ameweza kupost, hebu tuiangalie hapo.
Wafupi tuko mbele, warefu wako nyuma. Sogeni huko.
So kama hapa tumetoka kuangalia, Esma akaja akasema familia ya Mama Dangote na Bimwa J na wajukuu zao. Unaona pale hivyo amesema wanafuja watu eti wafupi mbele.
Warefu nyuma. Kwa Taraji na Tahia, Taraji na mamake. Alafu Mama Dangote na mjukuu wake wa kike Tahia.
Tayari ameshampita mamake urefu.
Ya, amesharefuka mkubwa sana. Watu wanamwambia mtoto unamfundisha maadili gani, anavaa si vipensi. Anamwambia anakuwa anavaa vibaya, si nini nini, ngozi na bana, mtoto wa Kiislamu. So unajua Watanzania wale watu wa dini sana, so unajua wanapenda kukosoa wenzao kwamba vaa hivi, vaa kwa maadili, vaa hiki na hiki na hiki, unakosea sana. Kuwa na heshima.
Huyu hapa akaja Mama Dangote akaja akaweka comment ya kucheka sana, alafu akaweka upendo. Akaja akasema Tifa ndio kakosekana tu hapo aisee. Kwa sababu kwamba mashallah Mama Dangote nawapenda sana from German. Kwa sababu kwamba mapengo ya Taraji kama nsuka.
Okay.
Jamani.
Mapengo yataji kama sio. Sasa mtoto ashakosea nini huyo? Katoto ashakosea nini? Si kawaida kwa watoto wadogo. Kina Tifa na mapengo. Niona juzi hapa kuna videos fulani ambazo zilikuwa za Kanila, ka NJ kakiwa kameota meno karibia yote sasa hivi. Wasema katoto kazuri kuliko Afrika na meno na kenyewe kama tu alivyo mtoto wa Msombeto, lakini mtoto wa Zari sasa. Wote hawana meno, si wanapeleka wapi? Kaja sasa meno, kwani ukoso meno, kwani imekuwa inataka iwe kesi nyingine kabisa, ni iwe mgogoro kabisa, yani kesi kabisa nzito.
Kwa sababu kwamba Taraji alifuki jamani, nimezaliwa na mkuta yuko hivi hivi mpaka leo.
Amezaliwa au amezaa?
Huyu yeye amezaliwa.
Paka
Anasema nazaliwa nakuta yuko hivi hivi. Hebu tumuone. Mbona ni mtu mzima?
Watu Kataji au ameingia Instagram amekuta kako hivyo hivyo.
Labda.
Na katakuwa ni kafupi aka. Mbona babake sio mfupi sana au kamfuata kameenda kwa mamake. Ah, ni kafupi sana aka binti aka.
Sasa kwamba jamani nchi apatikane tu spika.
Haraka iwezekanavyo. Lazima tutafikia, tutajikuta tumesha tuko pabaya.
Sasa kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema ila Taraji ana matashtiti. Kwa sasa kwamba Taia msimtie mjini kapole mwenyewe. Taia msimtie mjini kapole mwenyewe jamani, mwacheni.
Katoto kazuri, kapole, kastaarabu, hakana makuu.
Sasa kwamba afu anamfanana bibi yake balaa. Sasa kwamba kafanana sisi wa Lukamba.
Dangote. Tai, nani? Taia wembamba wembamba ule nini kama sesi. Okay.
Kwa sasa kwamba huna mabinti wazuri, afu akaweka emoji ya kopa kopa. Sasa huyu
Una mabinti wazuri au una mabinti mazuri?
anasema huna mabinti wazuri, huyu akasema kwamba unamaanisha huna au una?
Una, naisa ameonyesha una mabinti wazuri.
Kwa sasa kwamba mapengo ya Taraji jamani, kwa sasa kwamba ile watu wafupi wakorofi, kwa sasa kwamba Taraji kanenepa sana ise. Napenda sana mama Dangote vile alivyo. Ngasa kwamba Taraji jamani, mama heka heka. Kwa sasa kwamba mapengo ya Taraji jamani, nimecheka. Hako katoto mapengo jamani. Kwa sasa kwamba nywele zenu mashallah. Taraji na matashtiti. Yawa mwingine akaja akasema yani Taraji na mapengo yake na umbo lake mpaka kucheza kama mwanangu. Esma nirudishie mwanangu.
Kama mwanae. Sisi tunamjuaje sasa mwanao? Unamsifia mtoto wako kwenye comments kwa Esma kwamba kucheza na mapengo yake kama mwanangu. Haya bana, ongera dada mwenye mtoto.
Kwa sababu kwamba ila Taia akafanana sana na bibi yake. Kweli kabisa, hongera sana umezaa. Kwa sababu kwamba ila watu wafupi wakorofi sana. Nampenda sana mwanao Taia. Kwa sababu kwamba Krismasi mtajua anafundisha watu kufunga vitu, kufunga kwa watoto wale. Yapo ingia sasa kwamba da mama amekataa kucheza kabisa yani. Kwa sababu kwamba this family is no more interesting. Kwa sababu kwamba katoto kako kana kuzidi umri.
Kwa kweli watu wa dhambi. Ndoke kana mzidi umri katakuja kwa kabonge nyanya katapasukiana katoto inabidi kapunguze kula kula ovyo ovyo.
Kwa sababu kwamba Taia ni mpore mno, hana tafrani mwenyewe. Sema haka kachuma kataraji. Sema hiki chuma Taraji. Mapengo ni shida kweli kweli.
Kesi kazi wanayo. Wana kazi nzito.
Taraji ni mjanja, ndio maana hata akija Tifa yeye ndo aga anatumwa kwenda kule.
Kwenda kucheza naye wanapatana wenyewe huko na Tifa na huwa anamisi kabisa, sema da ndugu yangu mandugu hawa wa mjomba wa shangazi.
Fujo juu ya fujo, maana yake inakuwa ni fujo square.
Okay.
Ewana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.